Wewe Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye uweza, Mungu wa mamlaka, Mungu uliyejaa sifa, Mungu uliyetukuka, Mungu unayekaa mahali pa juu palipoinuka pasirini pako. Wewe uliye mtakatifu wa watakatifu, uliye Mungu wa mamlaka zote, uliye Mungu uliyepanda mamlaka zote duniani. Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Wacha jina lako likatukuzwe jioni ya leo katikati ya watoto wako tuliojikusanya mbele zako Bwana. Wacha utukufu wako Bwana ukaendelee kukaa pamoja nasi watoto wako tuliojikusanya mbele zako. Wacha utukuzwe milele wewe peke yako unayeishi na kudumu milele yote. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya saa nzuri ambaye Bwana umekusudia kusema nasi, ikiwa ndio majira yake na nyakati zako. Nasi twajiweka watayari mbele zako Bwana katika majira hayo Bwana, na ukaseme nasi. Twapofungua masikio yetu ya rohoni Bwana, tunaachilia ndimi zetu zikiwa zinakutukuza wewe unaposema nasi. Tuachilia mioyo yetu ikiwa imefunguka kwa ajili ya kupokea. Tunaachilia macho yetu ya rohoni kukutazama wewe unaposema nasi, na wacha masikio yetu ya rohoni yakapokee na kuhifadhi katika moyo, katika nia zetu na hata katika hisia zetu, ili tukakujae wewe katika maisha yetu. Kwa uweza wako Baba, twajitisha chini ya mkono wako. Kwa mamlaka yako twajitisha chini yako Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu wetu ambaye unakwenda kusema nasi. Kwa utukufu wako Mungu Baba, tuko tayari kupokea. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Haleluya. Mtu anapoenda shambani kupanda mahindi, yuko very careful kila hindi lidondoke kwenye shimo lake. Yaani anahakikisha kwamba amepangilia. Kwa hiyo hilo ni moment, ni hatua ama ni sehemu ambayo akimiss ina maana ni hasara yake kule mbele. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba kila kitu unakichukua. Kwa sababu ambacho nimepewa mimi kufanya, yaani sharti la kwanza ni kusimamia thamani yake. Bila kuisimamia thamani yake siwezi kufanya. Siwezi kufanya. Na kama nitafanya, nitafanya vibaya. Nitaharibu haribu, kutakuwa na mambo mengi ambayo sio mazuri, kwa sababu kitu chochote ambacho hujajua thamani yake uta misuse, utakitumia vibaya. Na hiyo ndio tatizo ambalo tunaweza tukaliona. Kwa hiyo hiyo ni nafasi gani ambayo nimepewa? Nimepewa mimi ni house girl, nitumie, nisimamie hiyo dhamana niliyopewa vizuri, kwa sababu natakiwa niwe naitendea kazi kulingana na ile thamani yake. Kwa hiyo na katika kusimamia hiyo thamani ya dhamana ndipo nitakaposimama katika uthamani wangu sasa. Kwa maana mimi uthamani wangu ndio utanipa, yani ndio sasa nakuwa jinsi nilivyo sasa katika kile ambacho ninachofanya. Na hapo mimi ndipo ninapojivunia kusudi ambalo Mungu amenipa. Kama kuna mtu anataka kujisifia ama kujivunia, sasa sio kujivunia kwa ubaya, lakini kujisikia kwamba sasa sijui. Sasa nakosa lugha ya kusema. Kujivunia ile kazi umepewa hata kama ni mbaya namna, yani kujivunia ule mzigo. Aha. Yeah. Yesu Kristo alienda msalabani. Biblia inasema kwamba, nafikiri kwenye Wafilipi anasema alienda alipanda pale msalabani kwa mikogo. Mikogo maana yake si ni maringo. Mikogo ni majivuno. Mikogo ni kwamba yani sasa yani alifurahia kupanda msalabani. Lakini hebu angalia mahali alikuwa anaenda palikuwa pabaya namna gani. Lakini alipanda kwa mikogo yote. Ndio hicho ambacho ninachokimaanisha hapa. Kwamba ninaposema kwamba hapo ndipo penye majivuno ya utumishi wangu mimi Hellen. Hapo ndipo penye majivuno ya utumishi wake Kristo Yesu. Kwamba pale alipokuwa anaenda kulitimiza lile kusudi, ndio Biblia inasema kwamba alipanda, aliuendea ule msalaba kwa mikogo. Kwamba yes, naenda sasa kumaliza. Yes, naenda kumkabili adui. Yes, naenda kusimamia. Yaani pale ndipo panapobeba uthamani wa utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo ndipo nitakaposimama katika uthamani wangu mimi uliolinganishwa sasa na thamani ya dhamana ambayo niliyobeba katika ukubwa na uzito. Haleluya.
Hapo mahali ni patamu sana, ni pazuri sana, kosa lugha ya kuelezea neema Mungu itoshe. Naamini mmeelewa kwa huo mfano wa Yesu. Amina. Yeah. Kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo siwezi fanya kazi kwa ulegevu, na ndio maana niko kama nilivyo. Nalala masaa mawili mpaka saa 8 usiku mimi niko kazini. Yaani hivi mpaka nimesema huyu saa zimeshafika. Sija, yani tokea asubuhi mpaka nakuja hapa. Tena nikasema nikimbie tu mimi niwahi, maana nitakuja kushangaa nikisema naendelea, nitashangaa muda utanipita nikiwa hapa. Kwa hiyo unajikuta kwamba unafurahia ile kazi, wala useme kwamba sasa mimi leo nimefunga, sasa sijui nini sikio hivi. Hata mimi nilikuwa sijui kama nimefunga. Masaa nimeshangaa yamekimbia mpaka yamefika, nimefika hapa. Kwamba unaifurahia ile kazi katika ukubwa wake na katika uzito wake bila kujali kwamba gharama yake ni kubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hiyo sasa ndio hiyo ndio imetupa sisi kusimamia kuangalia vile vitu saba ambavyo nilivisema jana, ambacho kimoja tulikianza jana, nikasema moyo wa huduma ya Oak Mission ni utakatifu, kwa sababu ndio kiini cha kusudi, na tuliangalia hiyo jana na tukamalizia leo asubuhi katika yale maelezo mengi tu ambayo tuliweza kuiangalia, na mambo mengine tutakutana nao tena kule mbele. Kwa hiyo tukaangalia jambo mojawapo, yani kuna values hizi thamani sasa ambayo inasema kwamba ninasimamia thamani ya dhamana. Thamani mojawapo sasa ni utakatifu. Hiyo ndio thamani ya dhamana ambayo niliyobeba. Kwa maana kama nilivyosema jana, pasipo utakatifu hakuna huduma ya Oak Mission. Hamna huduma kabisa. Na ukija ukipeleleza kwamba hata unakuta labda basi kila mtu jinsi alivyoanza kazi ya Mungu anajua alianza vipi, aliitwa kufanya yule mbeba maono alivyokuwa ameitwa. Na katika wanavyoenda unakuta wanafika mahali watu wanaanza kujichanganya na mambo, kwamba wanatafuta urahisi wa kufanya vitu viende. Na hapo ndipo tunapofika mahali pa kutoka sasa, kuipoteza ile dhamana na kupoteza thamani ya ile dhamana. Sasa ukishaipoteza ile dhamana, thamani ya ile dhamana inakuwa haiwezi kukaa na nyinyi tena. Na ikishindikana, yani inapofika kwamba dhamana hiyo thamani haiwezi kukaa na sisi tena, ina maana kwamba hiyo sasa ndio inakuja nini? Ndio tunasema ni dini. Inakuwa ni dini sasa. Dini manake ni liturujia ambayo mnaipanga watu ili muende katika hayo. Sasa yale ambayo yanayokuwa yametengenezwa ama yalifanywa ili watu waweze kwenda nayo, wakaliacha kusudi, ndio inakuwa dini yao hiyo. Kwa sababu msingi wao sasa unakuwa umehamishwa kutoka kwenye ile kusudi, unajengwa kwenye ile liturujia. Na ikishajengwa kwenye ile liturujia, ni basi kwamba sasa Mungu anakuwa hayupo tena na hataenda na nyinyi, na biashara yenu na yeye imeisha. Lile kusudi sasa ndio yeye atajua anachofanya ni kitu gani. Atatafuta mtu mwingine, anajua yeye atakachokifanya, ama atasubiri, labda kama ninavyosema, atapalilia, atamwagilia maji, yamkini labda watageuka waweze kurudi. Kwa hiyo hayo yanabaki kwake Mungu, lakini unakuta dhamana imepotea, imeondolewa na thamani inakuwa imeondoka. Kwa hiyo utakatifu tuliona kwamba ndio kiini ambacho sasa tunazungumza habari ya Oak Mission, kwamba huduma ya Oak Mission tunayoisimamia, utakatifu ndio kiini chake. Mizaha, michezo isiyoeleweka, tabia zisizojulikana na Mungu, zisizofaa, zisizo nje za kibiblia. Yaani hauhitaji hata kuhubiriwa, unahitaji tu ujue kabisa kwamba haufai kukaa katika hayo. Na tunapojitengenezea mazingira ya kukaa vizuri na Mungu, Mungu atakaa na sisi, hataondoka, atakaa kwa kuwa inatembea mahali pale. Lakini siku tunakorofisha tu katika eneo hilo ambacho nimesema ndio moyo ama kiini, kwa kweli mambo yanakuwa hayaendi, yanakuwa sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunatakiwa kuwa makini sana, na ni mahali pa kusimamia oda. Tutaiona hiyo kule mbele. Leo tunakwenda kuingia katika kipengele cha pili ambacho ni utii. Thamani ninayoisimamia mimi katika dhamana namba 2 ni utii. Ni utii katika 100%. Utii katika 100%. Utii wa 100% Unampa mtu kuikana na, yaani hapa bila kuikana nafsi utatii kwa asilimia 90, 80, 70, 50, 40, 20, 10 na kadhalika. Lakini nafsi unatakiwa uwe umeikana. Ndipo pale hata kama ni mahali pagumu namna gani. Ndio sasa tunakuja kwenye mifano ambayo siku zote tumekuwa tukizungumza. Isaya alikatwa, alitundikwa juu akakatwa msumeno, sijui nani, Petro aligeuzwa kichwa chini miguu juu akasulubiwa, huyu mwingine sijui alichemshwa, huyu mwingine, yani hizo habari ambazo tunazizungumza ambazo zilifanyika kwa wale ambao ni mitume ambao walisimama, ni kwa sababu moja tu, walipobebeshwa kusudi walitii kwa 100%. Na ili waweze ama wafanikiwe ama kilichowafanya wakafanikiwa katika hilo, walikana nafsi zao. Ndio maana hata ilipofika wakati ukitasema kwamba hata kukimbia kimbia kule kwenda kuhubiri, sijui kukutana na makesi yale, kupelekwa mbele za baraza, kufanya nini, hiyo yote unasema hiyo 9. Kwamba hata hapo basi angesema kwamba nimevumilia vumilia tu, nimevumilia vumilia tu. Lakini sasa inafika mahali nasema ndio nini hii, mnataka kumkata nani mimi? Hebu subirini kidogo. Pale na, bila kuikana nafsi utashindwa. Lakini tunawaona kwamba waliweza kutii kwa 100%, na hizo asilimia ndio ziliwapa wao nafasi hiyo ya kuweza ama uwezo huo wa kuweza kuingia mahali ambapo hawakupashwa kuingia, na kibinadamu ni ngumu kuingia. Utii kwa 100% maanake ni nini? Utii huu maanake ni kukubaliana. Kuna kukubali, kuna kukubaliana. Kuna kukubali na kuna kukubaliana. Naweza nikakubali lakini sijakubaliana. Kwa hiyo tunapozungumzia utii wa asilimia hiyo 100, 100%, ni kitu ambacho kutoka ndani ya moyo wangu nimekubaliana nacho. Ndio maana hiyo. Sasa huwezi kutii kwa asilimia hizo kama hujakubaliana na kile unachokitii. Ndio maana nasema kwamba hata hao mitume ambao tunasema habari zao wangekimbia, wangetoroka. Wakati ambapo imefika kwamba sasa miili yao ndiyo sasa inataka kuguswa, wangekimbia. Lakini kwa sababu walikubaliana, hawakukubali tu kwenda kuhubiri. Na hapo ndipo sasa utakuja kuona tofauti. Watu wengi, watumishi wengi wako kwenye kukubali. Kuna nipa mimi kwenda, lakini kukubaliana ndipo kunakonipa mimi kutenda, kutekeleza kwa asilimia hizo 100. Kukubaliana ndio kutanipa mimi kutenda kwa asilimia nilizotakiwa. Yaani unaweza usijue, yani hii kitu kimejificha sana kiasi ambacho unaweza usikigundue kwa haraka. Na katika kukizungumza hivi unaweza ukaona tu kwamba mimi nakubali, yani kwa mfano mimi nisema mimi nakubaliana, lakini ni kitu ambacho kimejificha. Kuna siri imejificha hapo ndani ya kukubaliana, ambapo ninaweza nikawa mimi sio mtii kwa maana ya kutokubaliana, kwa maana katika hizo asilimia, lakini katika mtazamo yangu ninapojitazama nikajiona kwamba mimi natii, lakini nikishaingizwa kwenye kile kipimo cha Mungu, I say naonekana kwamba sijakubaliana naye. Na kwa maana hiyo sasa, maana nitasema kwamba si nimeenda, mimi nimeenda, unaona. Lakini yani ukifanya kitu hapa, anasema ni asilimia hizi 100. Nikifanya kwa asilimia ile pointi moja iliyokosekana, Nayo. Maanake hiyo point moja tu ndio inaniondoa mimi kwenye kukubaliana. Kwa sababu kama nimekubaliana, kwa nini hiyo point moja sijaifanya? Umeona hapo sasa? Kwa nini sijaifanya? Na hapo tuna tatizo sana watu, na nimeshakuwa hivyo sana kwa kweli. Neema Mungu tu itoshe na itutoshe katika hili. Nimepita katika mengi magumu ya kujifunza katika eneo hili. Sauli alipoitwa, alipotumwa katika Samueli wa kwanza sura 15, alitumwa. Huu utii ambao tunaozungumzia huu unatenda kuagizwa. Manake ni kwamba nilichoagizwa ni nini? Kwa hiyo Sauli Yesu alitumwa aende akaue Waamaleki, akawaangamiza wote. Ngoja tusome hapa ili nielezee kwa nikiwa nasoma hapa. Ni habari tunazifahamu. Samueli wa kwanza sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ya 15. Anasema hivi, wakati huo Samueli akamwambia Sauli. Nimesema Samueli ametuma ama Sauli? Sauli ndo alituma. Sikumbuki siku nimekosea kutaja jina. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme. Jambo la kwanza hapa kwa Sauli, kabla sije nikaenda mbali nikapasahau. Sauli alipakwa mafuta na Samueli ili awe mfalme. Alikuwa awe mfalme ili atakayoagizwa ndio ayafanye. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hapa kiko, maana nikasema pana kitu kimejificha, alafu mimi sijui nitakielezaje. Naona kama vile kinanishinda kunamna kukichambua. Kwa mfano, labda niseme, nitoe mfano mchungaji. Mimi ni mchungaji. Na mimi ni mchungaji, najua nimeitwa, nafanya kazi ya Mungu. Lakini swali linakuja, nafanya nini? Si nimetumwa, nimeenda, niko field. Na watumishi wengi sana wako field. Ndio maana injili kila mahali unasikia kwa makanisa, wako makanisa, wako field. Lakini mbona kuna tatizo bado? Tatizo linatokana na nini? Linatokana na hapa. Ndio maana nikasema kwamba hii utii wa 100% hauko hapa. Uko hapa kwa sababu tukienda katika hali ya kawaida tunaona kwamba kila mahali tuko watumishi wa Mungu. Kila mahali tuko. Lakini mbona bado tukiangalia kuna tatizo? Tatizo linatokana na nini? Tatizo ambalo lililoko linatokana na huyu aliyeagizwa hajaweza kutii kwa 100%. Kwa hiyo anapotii kwa 99.99% akaweka kale kandururu ka kwake hapo, imefuta ule utii wa asilimia hizo 99. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umakini fulani najaribu kuuingiza ndani yako uweze kunielewa vizuri. Sijui kama naeleweka, lakini nafikiri naeleweka. Ya kwamba niliposema hapa pana siri imejificha na ni pahali ambapo pako very sensitive, kwa sababu unaweza nikajikuta nimeshaondoka pale kwenye kukubaliana, lakini nisijue kwamba nimeshaondoka. Na mimi nikajiona kwamba bado natii, nikajiona kwamba bado naendelea. Kwa sababu ukimwangalia Sauli, Sauli hakukubaliana na Mungu, kwa maana alikuwa hayupo, ila alikubali akaenda. Kwa hiyo alienda, alitumwa akaenda, hakukataa. Na kutumwa na kuenda na kutokataa hakukumuondolea ufalme. Aliendelea kuendelea kuwa mfalme, lakini alikuwa ameshakataliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka wakati ambapo nilikuwa hadi hiki ninachosema na wewe sasa hivi. Wakati huo kazi ya Mungu ilikuwa inaenda, jamani, Mungu alikuwa anaonekana, mafuta yalikuwepo, watu walikuwa wanaponywa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa siko hapo kwenye kuagizwa. Lakini kokote nilikokuwa naenda, kazi yote nilikuwa nikifanya ya Mungu, udhihirisho ulikuwa unaonekana kwa jinsi ya pekee. Lakini mbele za Mungu nilikuwa muasi.
Kwa muasi kwa sababu gani? Kwa sababu sikukubaliana naye katika kile ambacho alichokuniagiza mimi nikifanya. Kwa hiyo kutii kwa 100% ndio hapo mimi nimesimamia nikizungumza habari ya kusudi, na sio mimi kuzungumzia. Nimetoa mifano ya mitume, nimetoa mfano wa Yesu. Tunamwona Musa. Musa si alifanya yote aliyofanya. Hiyo pointi moja ninayoizungumzia si ndio ilimfanya kwenda Kanaani? Na Mungu hakumhurumia kwamba sasa kwa sababu umeshawatoa wana wa Israeli kokote, kwa hiyo sasa wacha hakuhurumia. Hakuhurumia. Kwa hiyo najaribu tu kutoa picha kuonyesha kwamba hichi kitu ni cha thamani kwa kiasi gani. Utii upo, ndio watu wanatii, kila mtu anasema anatii, mtu anasema anatii, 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 lakini zile asilimia ndio zinazohesabiwa na Mungu katika kila jambo ninalolifanya. Nimepewa kazi na kiongozi wangu kufanya, mimi ni mtumishi wa wapi, nafanya nini, amenibebesha kusudi mwenyewe. Ni katika zile asilimia hizo ndio sasa zikigonga 100% basi ndio kwake anahesabika kwamba nimetii. Tunamwona hata Yesu alikuwa ameanza kutetereka, lakini ndio akashtuka, akarudi na akamaliza ile kazi. Kwa hiyo mifano iko mingi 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 ya kuweza kuelezea kuhusiana na utii, lakini utii kwa 100% ni kukubaliana. Na udhihirisho wa Sauli kwamba hakukubaliana, kwamba yeye Bwana alimpaka mafuta kupitia Samueli ili akubaliane na yeye Bwana. Kwa hiyo mafuta yale aliyopakwa hayakuwa ya kwenda kuzurura na kukaa kwenye kiti cha ufalme afanye anayotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Ni kwamba amepakwa mafuta, amekalishwa kwenye kile kiti, ni dhamana ile alikuwa amebeba. Na ile dhamana ilikuwa inamwajibisha mbele ya yule aliyembebesha hiyo dhamana. Na ndio unaona alipoanza kupokea maagizo na kufeli, tayari ufalme wake ukaingia doa. Sasa wafalme wengi ambao wametumwa kufanya, watumishi wengi ambaye tuko field tunafanya kazi ya Mungu, lakini kuna kufeli kidogo katika eneo hili la hapa, ambayo nikitafuta sasa, nikianza kujitafuta mimi mwenyewe, hiyo ndio ilinifanya nikakaa chini miezi 7. Niliwekwa chini miezi 7, nikakaa hapo nyumbani kwenye carpet chini kwa muda wote huo. Alikuwa ananifundisha anguko langu. Ndio wakati alinifundisha kuhusu hii. Na mfano alinipa ni huo wa Sauli. Kwa maana hiyo ndio ndipo nilipojifunzia hapo. Kwa sababu waweza kubebeshwa dhamana na ukaipoteza kabla hata hujaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anatakiwa kuwa makini sana katika kila eneo ambalo nimekabidhiwa mimi kufanya. Kwa hiyo nikisema habari zangu, kwa sababu nimeambiwa nipande hilo kusudi, kwamba mimi kama Hellen nasimama na utii wa 100% kwa Mungu wangu kulingana na ile kazi ambayo na ile dhamana ambayo amenibebesha mimi kuibeba, regardless, yani bila kujali nani ananielewa, nani hanielewi, bila kujali nani anakubaliana na mimi, nani hakubaliani na mimi, bila kujali nani anataka kwenda na mimi, nani hataki kwenda na mimi. Kwa nini? Kwa sababu kama nimebebeshwa dhamana, kuchomokezea huko anakotaka kuchomokezea, atakuta system inambana. Kwa sababu system ambayo iliyoko ni moja tu, yeye Bwana mwenye dhamana ndiye anayetakiwa kuinuliwa peke yake na sio mtu mwingine. Hata mimi mwenyewe ni yeye ndio anamuinua, na ndio maana katika yote inabidi yeye ndio ainuliwe. Kwa hiyo nakuta, ndio maana unakuta kwamba hata akaja mtumishi hapa ambaye bado anataka kupandisha mabega, ataangalia angalia siku mbili tatu, ataona hapa sio mahali kwangu. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kuendana na haya. Amen. Hawezi kuendana na haya. Kwa hiyo sasa nipewa mfano wa Simoni Mkirene kwamba wanaoletwa kwenye huduma hii ni kina Simoni Mkirene. Wakati ambapo Yesu sasa ameng'ang'ana na msalaba wake, yuko anaenda nao, anaenda nao, anaenda nao. Kwa hiyo Mungu anaangalia anasema, oh, umechoka. Ngoja nitafute Simoni Mkirene. Amini, nenda pale uende ukasaidie. Haya, msalaba unaenda, unaenda, unaenda. Sasa wewe unaonaje Amini na wewe ukikorofisha sasa? Wewe ndio Simoni Mkirene unabeba msalaba. Unaonaje kama Simoni Mkirene angeanza kuharibu pale Yesu amembebea Yesu msalaba? Si unaona ingekuwa haifai?
Sasa ndio maana yake hiyo sasa kwamba ina maana kwamba huyo Simoni Mkirene kwanza kabla hajaenda kuchukua huo msalaba wa Yesu ilipaswa apime gharama kwanza ya hicho anachokwenda kukibeba. Kwa sababu asingeenda kubeba akasema mbona mzito, chukua mzigo wako. Huyo akaondoka akaenda zake. Lakini tunaona kwamba aliubeba, akaubeba. Tena Simoni Mkirene alikuwa mtajiri, alikuwa mfanyabiashara na shughuli zake. Lakini alibeba ule msalaba, hakujali thamani yake alionayo. Alisimamia thamani ya ile dhamana ambayo alikuwa anabeba, na alisimama katika uthamani wake uliolinganishwa na thamani ya ile dhamana katika ukubwa na uzito. Ndio maana akaweza kubeba ule msalaba wa Yesu akaenda nao na akamsaidia Yesu. Sasa ndio akawa, kwa maana yake ni nini sasa nasema hii ina maana gani nikisema habari ya Simoni Mkirene? Kwamba jinsi ambavyo Mungu anapoleta watumishi wake ambao sasa hivi tunaona wanalemewa. Sasa hivi mimi nimelemewa na kila kitu. Ni vichache sana ambavyo viko vina hivyo ambavyo labda umeshika hiki mara sijui ameshika hiki, ni vichache sana. Lakini kwamba wakati ambapo atakuwa ameshakamilisha hao wa kwake kina Simoni kuwaleta, kila mmoja akashika msalaba, mwenye kushika huku, mwenye kushika huku, mwenye kushika huku. Kwa hiyo ule msalaba sasa kwangu mimi utakuwa umeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakavyoondoka sasa, kuna jinsi nitakavyokuwa nimepewa mimi sasa kuhakikisha kazi itakayokuwepo ni kulinda ule msalaba ufike mahali unakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuulinda ufike mahali unakotakiwa kufika. Kwa hiyo mimi natembea nao, unaenda kuanguka hapa, huyo nasaidia, tunaenda mpaka tunafika mahali ambapo tunakotakiwa kufika. Kwa hiyo hapo panahitaji utii wa 100%. Kwa maana kwamba kukubaliana na aidha ni agizo, ni ombi, ni sheria ya Mungu, ni kujitiisha chini ya hicho ama mamlaka, unaona. Lakini ni kukubaliana, ndio maana yake kukubaliana kwamba mimi nimekubaliana na hiki. Mnapoenda kwenda kusaini mkataba, mkataba hausainiwi mpaka mtu amekubaliana, na ili aweze kukubaliana, maana anausoma ule mkataba ndio ajue kwamba pale anaposaini anasaini nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe Junior ulisoma mkataba wenu ule wa kule kwa watu wako ulipoenda kusaini, uliusoma? Amina. Kwa hiyo hauwezi kusaini mkataba bila kusaini, huwezi kusaini bila kuusoma mkataba, kwa sababu vile vilivyoko kule ndani ndio vitakuwa vinakulinda wewe katika pale mahali ulipo saini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa, lakini hiyo kutokutii kwa asilimia chache sana kulileta gharama kubwa sana, na gharama hizo ndio hizo ambazo sasa hivi najaribu kukaa kuangalia. Eti mimi nishapata gharama nyingi, nishafidia gharama nyingi sana ambazo leo hii nikubaliane na nani mimi anitoe kwenye kukubaliana na kusudi ili niweze ati kurudi alafu nikarudi tena kwenye makosa? Hapana. Ndio pale unaona kwamba unasema kwamba hapana, hapana, nitabaki nimesimama mimi katika hilo la kukubaliana na yeye ambaye najua aliyenituma kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu makosa ambayo niliyoyafanya na yamenitosha kwa adhabu ambazo nilishazipokea wakati huu ambaye nilikuwa sikuelewa, nilikuwa najaribu kwenda katika mifumo ambayo nilikuwa naiona na kuijua. Kwa maana hiyo sasa ilinigharimu, na kwa sababu ilinigharimu, siko tayari tena kuruhusu kitu hata kama kitaonekana ni kidogo namna gani. Na shetani ana mipenyo yake midogo ambayo haionekani. Anajua kwamba akishapenyesha hichi atakuondoa ama ataondoa lile kusudi, ataondoa watu katika huo utii wa 100%. Kwa matokeo yake tutafika mahali tutaanza kwenda kama sisi, na kwa asilimia hiyo tutajikuta tumeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo thamani ya utii, nikizungumzia sasa huo utii wenyewe una thamani yake yenyewe. Utii ni thamani ambayo thamani hiyo ndio ninayoisimamia katika kutii. Lakini sasa utii wenyewe umebeba thamani fulani. Thamani ya utii ni kushuka. Kushuka. Mimi nikubali kushuka. Hiyo ndio thamani iliyobeba utii. Kwa maana mimi ninaposhindwa kushuka siwezi kutii hata nikafanya nini. Hata ikawa vipi sitaweza. Nitafanya kama vile najaribu, lakini nitashindwa. Kuna mahali nitakaposhindwa kupafika.
Kuna mahali nitakaposhindwa kupafika. Maanake sasa nitafika mahali nitaanza kwenda kwa shingo upande. Yaani nimekubali sawa naenda, lakini kwa shingo upande. Na kama ni kwenye sasa tunazungumzia habari ya huduma, nitaenda nikifanya kazi kwa malalamiko, nitaenda nikiwa na maswali, na hayo ndio yalikuwepo. Unakuta mtu ana maswali, anaanza kujiuliza maswali mengi mengi, unaumiza kichwa bure, ambaye kama haitakaa ikamsaidia mtu wala kusaidia. Kwa sababu hata ikawa vipi, hata mimi mwenyewe siwezi kulibadilisha. Yaani ndio mahesabu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mahesabu ya mbeba kusudi. Kwa nini ni mahesabu yake? Kwa sababu yeye haoni pafupi kama tunavyoona sisi. Mimi naweza nikawa nina mawazo yangu na ni mazuri sana, lakini hayana mahali yanafika. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Anaweza akaamua kwamba na iwe hivi, kwa sababu anajua baada ya miaka kadhaa ndio hilo alilotaka liwe hivyo itakuja kuleta matatizo kufanya kazi. Kumbe mimi kuna kitu nitakiwa nikifahamu kwanza ndipo niweze kufanya kazi, na kukifahamu kinakuja kufungua na kufungua. Kwa hiyo nilienda katika mazingira haya mpaka miezi hiyo 7 ikaisha, na ilipoisha ndipo nikawa nimeelewa, nikasema nikayagundua makosa ambayo niliyoyafanya, na nikasema never again kurudi huko tena, nitasonga mbele. Natokea wakati huo ndio mtazamo wangu wa kiutumishi ulibadilika, na watu wengi walishindwa kwenda na mimi, kwa sababu sasa walishindwa kuchukuliana na mimi kutokana na ile hali sasa ya mvutano ambayo iliyokuwepo. Kwa sababu mimi nikasema mimi hapa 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 nilipo ndipo nitakapopasimamia na sitaondoka, na ndio nimekuwa huyo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maswali yote ambayo nilikuwa nikiuliza. Kwa hiyo hapa mahali nataka tu niseme niwatengenezee mazingira. Kama ulishawahi kusema mama mkali, kama ulishawahi kusema sijui ni wewe, nenda katubu tu, tengeneza na Mungu wako. Mimi sina ukali wowote, niko kama nilivyo kwa sababu nasimamia thamani ya dhamana. Yaani hilo ndio ulielewe leo. Tokea jana tumeanza kujifunza. Uende tu ukatubu kama ulishanungunika, kama ulishafanya nini, usije ukaenda jehanamu bure. Kwa sababu mimi sina shida yoyote, na mimi pia natamani kwenda katika mifumo mingi na nilishajaribu, lakini niko kama nilivyo kwa sababu nasimamia thamani ya dhamana na nasimama katika uthamani wangu sasa. Kwa sababu baada ya kutambua dhamana niliyobeba, nilijiangalia mimi sasa, nikajivalue, nikaangalia thamani yangu ni gani kulingana na ile dhamana niliyobeba. Kwa sababu ndipo nilipoangalia nikaona kwamba aha, Mungu amenionaje mimi mpaka akanibebesha dhamana hii. Jambo la kwanza, jinsia yangu, mimi ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hakuna mtu ambaye alikuwa hajiamini kama mimi. Mimi nilikuwa very aggressive, naweza nafanya biashara, naenda kuna, lakini kuna hali fulani nilikuwa nayo naijua mimi mwenyewe ya kutokuweza kujiamini katika jambo. Lakini wakati huo nilibadilisha mtazamo, nikabadilisha mwelekeo, nikabadilisha njia yangu, nikajivalue, nikajithaminisha sasa kulingana na ile thamani niliyobeba. Nikasema kwamba kama kuna watu, kuna watumishi wakubwa, alafu ndio nikasema kwamba kama Mungu aliona mimi ndio naweza kubeba dhamana hii, ina maana ameweka uwezo ndani yangu wenye kuweza kubeba dhamana hiyo. Kwa hiyo pale ndipo nikaona ule uzito na ukubwa wa dhamana niliyobeba, na nikajiona mimi sasa uwezo ulioko ndani yangu ya kufanya. Ndio maana nafanya yale ambayo nayoyafanya sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe katika eneo lako ambalo ulilopewa kusimamia, eneo lako ambalo ulilopewa kubeba, usipoweza kufika kwenye hatua hiyo. So mimi nasema haya kwa sababu ninajua kwamba kuna batali ambayo tutakuwa tunatembea, yakini ni kusudi, tuko on the move, tunatembea katika kulibeba kusudi, kuna mahali tunalipeleka. Ni kama vile tumebeba sanduku la agano, tunaenda nalo mahali. Na wale wote ambao watakaokuwa wanatembea katika kulibeba ile kusudi la agano, lazima ufike mahali pa kusimamia thamani ya dhamana. Nafasi. Utambue kabisa kwamba kwa nini mimi niko kama nilivyo. Sorry. Ni kwa sababu nasimamia thamani ya dhamana. Yaani hili neno ngoja nitaliandika ndogo pale, kwa sababu kila hatua nitakao kwenda nayo lazima hili neno niliguse. Nasimamia thamani ya dhamana ambayo niliyoibeba ama niliyobeba.